Kwanza tapigana na mpinzani Yusuf Fundi ambao tunacheza mchezo wa Muay Thai ambao ni kwa mara ya kwanza tunagombania mkanda wa WBC Muay Thai. Ndo kwa mara ya kwanza mkanda umekuja wa WBC Muay Thai katika nchi ya Tanzania. Kwa maana hii mechi ni nzuri kwa sababu Muay Thai kwa Tanzania ni sio sana, ni kwa sababu kickboxing na Muay Thai ni kama vile vile, lakini sheria zinabadilika. Katika Muay Thai tutatumia elbow, tutatumia knee, clinching ndio mabadiliko yalivyokuwa, lakini katika kickboxing elbow zinakuwa zipo na clinching na knee. Kwa maana hiyo ni mchezo ambao kwa mara kwanza ni mchezo ambao ni mzuri kama Thailand, kwa sababu nina experience kubwa, kwa sababu nimekaa Thailand, nimekaa Spain, nimekaa Ugiriki, nchi nyingi tofauti na nimepigana. Lakini kwa nyumbani ndio maana tuliamua tulete na sisi tucheze mchezo wa Muay Thai na tukaleta belt ya WBC Muay Thai, ndio kwa mara kwanza imeingia Tanzania, na ambapo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu itakuwa ni mchezo ndio kwa mara ya kwanza katika mchezo katika ardhi ya Tanzania tunacheza WBC Muay Thai ya Tanzania Muay Thai. Kuna mchezo wenyewe Muay Thai, tutatumia sheria za Muay Thai. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, kwa maana nampa mpinzani wangu Yusuf Fundi, kwa maana hiyo yeye ataona kitachotokea siku ya mechi. Sisi hatusemi sana, lakini naamini hawezi kumaliza round ya elbow itamhusu sana vizuri ya.
Na tuko hapa kushirikiana na bingwa Bwana Emmanuel Shija katika kutimiza ndoto zake za kimaisha katika mchezo anaofanya wa Muay Thai. Tumechukua nafasi hii kumdhamini katika kipindi chote cha mazoezi mpaka siku ambayo ataenda kwenye shindano, na tunamtakia heri kama Stephans, kama wadhamini wake wakubwa.
Hii game ambayo inafanyika hapa kwa East Africa, I think ni kitu ambayo imeanza East Africa ni ya kwanza vile inasemekana. Ni kitu ambayo inafanyika nchi za nje, lakini East Africa imekuja Tanzania, na ningependa Watanzania wote wachukulie hii kitu tena, wachukulie maanani sana, waishike. Na kama hii kitu ingefanyika Kenya, Uganda, I think ingefanya East Africa iwe more vitu nyingi sana ingebadilika kwa East Africa, kwa sababu kitu kama hii inaweza kuja hivi, na kama sisi tuwezi ishikilia itaenda mahali pengine. So tungependa Shija na sponsors wake wote waongee kama inaweza pelekwa tena Kenya, Uganda, iwe ni kitu ambayo inaweza kuzunguka East Africa mzima.
Mimi na yeye tuna ile mikakati ya kupeana moyo kiakili na kimwili pia katika upande wa mazoezi. Kwa ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu wangu wa karibu. Tunatiana moyo kwa sababu mashindano bwana, bila kuwa na watu ambao uko nao karibu wanaokutia moyo, hasa washikaji zako wale ambao mnajuana tangu zamani. Kwa hiyo mimi nimesimama pale pale kwamba huyu jamaa bwana ni mshikaji wangu, ni brother yangu. Kwa hiyo I'm so excited for kwa hili pambano. Yani bwana Shija, hongera sana. Stefani, big up man for supporting the camp. So yeah, mi sina mengi tu, na ninachotaka kufahamu kwamba siku tutakuwa pamoja. Tena tutakuwa mbele kabisa pale, kelele zitakuwa nyingi maana hii ibaki hapa hapa kwetu jamani.